Maana haya ni maji ya nini? Ya uzima. Amen. Roho Mtakatifu mpaka amefanya nini? Amefurika mpaka amefanyaje? Kuna cha kuongeza? Ninakuombea Roho Mtakatifu akakujae namna hii. Pasiwepo hata nyongeza ya shetani. Adui akija anakuta pamejaa. Makwazo yakija anakuta pamejaa. Ugonjwa ukija unakuta pamejaa. Masengenyo yakija unakuta pamejaa. Umasikini ukija unakuta pamejaa. Roho Mtakatifu amekujaa mpaka amemwagika. Yaani hajaenea mpaka amemwagika. Sema Roho Mtakatifu ukanijaze, ukafurike mpaka umwagike mwa. Chapie Bwana Yesu makofi mazuri. Oh, haleluya. Anaitwa Roho Mtakatifu. Na wakati naomba hili niliona watu wanajazwa. Nikamwambia watu wanahitaji kujazwa. Ni vyema Roho Mtakatifu akikuja akafurika, hakuna kigeni cha kuingia. Kikaingia wapi? Sijui mnanielewa. Sijui naeleweka. Roho Mtakatifu akikuja mwenyewe hakuna nafasi ya kingine. Haleluya. Anajaa na mafurika. Ukigeuka hivi ni yeye, ukiota ni yeye, ukiamka ni yeye, kajaa mpaka kafurika. Ni maombi yangu Roho Mtakatifu akakujae kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akakujae kwa jina la Yesu. Mtakatifu akujae kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ukajawe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akakujae siku ya leo. Roho Mtakatifu akakujae siku ya leo. Popote utakapokuwa, Roho Mtakatifu akawe ndani mwako. Katika maombi hakuna atakayezuia, maana Roho Mtakatifu yumo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mungu akubariki. Chape Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Sasa basi, pa leo tulikuwa na somo la ujazo wa Roho Mtakatifu. Tulikuwa nalo. Lakini huwa napenda kusema siku zote yeye huwa anafanya nini? Anachagua ni nini? Anasema ni nini? Leo uambie wanangu, leo uhudumie wanangu. Bwana asifiwe. Ametubadilisha somo siku ya leo. Amebadilisha. Tutaomba makofi kwa sababu kabadilisha jamani. Ni nini anataka leo? Ni kuinua mioyo ya watu iliyoinama, mioyo ya watu ambayo imechoka, mioyo ya watu ambayo imekata tamaa, mioyo ya watu ambayo imechukuliwa mateka, mtu roho yake inakwenda kuzimia. Ndicho anachokitaka siku ya leo. Anasema kwamba jipe moyo. Amen. Jipe moyo. Ndicho anachokitaka siku ya leo. Anataka tujipe moyo, tusikate tamaa. Haleluya. Tutamuomba tena wiki ijayo ukawe ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa huwezi kujazwa Roho Mtakatifu wakati moyo wako umeinama, moyo wako umeshuka, moyo wako umekata tamaa. Huwezi. Bwana asifiwe. Hauwezi. Amen. Kwa hiyo wiki ijayo tutamuomba, lakini vile vile somo hili au maombi haya ya kutokata tamaa nimeona tangia jana. Toka jana nimeona watu tukiomba kupitia hilo. Amen. Kutokata tamaa, na nimeiona nguvu kubwa sana ya ajabu. Unaweza ukaketi pale ulipo. Unaweza ukaketi pale ulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona tukiombea siku ya Ijumaa, tuliombea kitu hicho.
Cha kutokata tamaa, cha kujipa moyo, cha kujaribu kuinua mioyo ya watu ambayo imeinama. Amen. Mungu alisema na mimi kuhusu hilo, ya kwamba watu mioyo imeinama, watu wamekata tamaa, watu wanaelekea kufa kiroho. Amen. Kwa hiyo akaniambia, you cannot, huwezi kumjaza mtu Roho Mtakatifu wakati kuna symptoms ambazo zimeingia ndani mwake za kuua. Kuna aina ya roho ambazo zimeingia ndani mwake zimemfanya ainame. Amen. Unajaza wapi ambako mtu tayari pana mabadiliko? Hallelujah. Praise and worship team, ningeomba katibu awatengenezee namna yote ile ya kuweza kuwa mnakaa madhabahuni, siti zenu kama mlivyokuwa mwanzoni. At least wawepo hata wanne, lakini wapiga vyombo ni vyema mkawepo. Amen. Kwa sababu kuna wakati mwingine naona mnapokuja mnachelewa kuanzisha kitu. Bwana asifiwe. Nyie ni wa madhabahuni na ni vyema muwe na nafasi yenu madhabahuni. Bwana asifiwe. Haleluya. Jiweke tayari kwa ajili ya somo la leo. Kuwa tayari kwa ajili ya somo la leo. Uwe tayari kwa ajili ya somo la leo ambalo Bwana anataka ainue mioyo ya watu ambao wamekufa. Lakini nilivyomuuliza Mungu anieleze namna gani mioyo ya watu ilivyokufa, akasema watu wananiacha. Watu wananiacha mimi. Watu wananiacha mimi. Wana moyo umeinama. Hawana tena ile pressure, ile amsha amsha kwa ajili yangu. Tumeomba juu ya hilo. Nashukuru watumishi wa Mungu kanisa hili. Tumeomba juu ya hilo na Bwana anatusikia. Spidi ndani mwako haitakata tena. Amen. Itaendelea kuongezeka. Haleluya. Itaendelea kuongezeka. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 8, 2nd August 2020. Tarehe 2 mwezi wa 8 2020, ambapo tunaona somo kuu, usikate tamaa. Kichwa cha habari waweza andika usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Haleluya. Nikisema kukata tamaa, ninasikia kuugua ndani mwangu. Nasikia machungu ndani mwangu. Nasikia kuumia ndani mwangu napozungumzia swala la kukata tamaa. Nitaomba mnipe masikio mnisikilize vizuri. Tunaposema kukata tamaa, tunapozungumzia kukata tamaa, to be honest, ndani mwangu ninajisikia kuumia. Ninajisikia kuumia kweli. Ninahisi kama kila kitu kinakuwa kimeisha. Amen. Napata jawabu la mwisho wa dunia. It's like the end of the world. Tunapokata tamaa. I feel like the end of my life. Nahisi ndo mwisho wa maisha yangu.
Anapokata tamaa, meaning there is no hope, hakuna tumaini tena. Amen. Mtu anayekata tamaa maana yake ni kwamba hakuna tumaini. Bwana asifiwe. Na sisi maisha yetu ya kiroho ni tumaini. Amen. Ni nini? Ni tumaini. So maisha tuliyokuwa nayo yana changamoto kubwa mno. Amen. Changamoto zimefikia hatua tunakata tamaa, tunakufa kimoyo, tunaondoa tumaini, tunaondoa ile hope tuliyokuwa nayo, alafu tunakufa moyo. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu amesema na mimi kuhusu kitu hiki? Hili swala si la kanisa hili tu, ni swala ambalo limeenea, naweza nikasema dunia nzima. Mungu ameumizwa kwa kuona anawekwa nyuma ya vitu vyote, wakati yeye ndiye anatakiwa awe mbele. Kitendo cha nchi kufunga makanisa ni kitendo cha kumpeleka Mungu nyuma. Amen. Alafu vitu vingine tukaviweka mbele, alafu vilivyokaa mbele ni vile ambavyo tunaviona. Maana yake hii ndio inaitwa ibada ya sanamu. Unapoona mtu anaondoa hope kwa Mungu, anapoondoa tumaini kwa Mungu kwa sababu ya changamoto alizokuwa nazo, elewa huyu mtu anafanya ibada ya sanamu. Anaabudu vile vilivyokuwa mbele yake, anaviona ni bora kuliko Mungu. Bwana asifiwe. Tumeona baadhi ya nchi kufunga makanisa, nyumba za ibada wakafunga. Tafsiri yake ni kwamba ni kuabudu nini? Ni kuabudu nini? Sanamu. Wanaabudu magonjwa, Mungu wanamwacha, na amekwisha sema mimi sichanganyikani na jambo lolote lile. Hauna kitu cha kukusababisha usiabudu. Hauna kitu cha kukusababisha usimwabudu. Inasema nilikuumba uniabudu. Amen. Alafu mengine nitakuzidisha. Ndio maana when I feel this, najisikia kuumia. Ninapolifikiria hili, ninapolitafakari hili, naona kuumia, kuugua. Inakuwa ni mwisho wa dunia. Haleluya. Hakuna sababu ya kukufanya usiabudu. Ukiipata sababu ya kukufanya usiabudu, manake ni ibada ya sanamu inayokufuata. Hakuna sababu ya kukufanya usiabudu. Na narudia, hakuna kitu cha kukufanya usimwabudu Mungu, chochote kile. Hata kama unaumwa uko hoi kitandani, you have to pray. Lazima uombe. Mungu amekuumba ili umwabudu. Hilo ndio kitu kubwa alichosababisha kuumba wewe. Hakuna kingine. Hakuna kingine. Amekuumba ili umwabudu. Amen. Anachokitaka kwako ni ibada. Pasipo kumwabudu Mungu, kinachofuata ni kumwabudu sanamu. Lipo jambo ambalo mbele yako umeliweka zaidi ya Mungu. Inaeleweka wana wa Mungu? Sijui mnanielewa? Hakuna kitu cha kukufanya Mungu umpumzishe kwanza alafu ukifanye chenyewe. Hakuna kitu cha kukufanya Mungu umpe kitanda alafu chenyewe kisimame. Hakuna. Mwambie jirani yako hakuna. Mwambie jirani yako hakuna. Ukisikia hali ya hivyo ndani mwako, ukisikia hali ya hivyo ndani mwako inakwambia usiabudu. Sababu ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Elewa ni balaa linakuja kwako. Let me be open. Ngoja niwe mwazi. Elewa kuna balaa inakuja. So utakaposikia mawazo, mahubiri yoyote yanayokwambia usiabudu, kanisani usiende, kanisani kuna korona, Mungu hayupo kanisani. Ukisikia kitu cha hivyo kinakwambia kanisani kuna korona, hakuna Mungu. Ukisikia kitu cha hivyo, elewa sanamu linataka uliabudu. Sanamu. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Tanisamee, naongea kwa uchungu. Ndio maana naongea kwa ukali kidogo. Natamani ninachokiongea kiingie ndani mwako na ukielewe. Kisiingie sikio hili kikatokezea sikio hili. Wewe uliumbwa uabudu. Haujafua, vaa hivyo hivyo. Mimi sijaona hapa mtu anaambia mwenzake kwamba umevaaje, mimi sijaona. Hauna nguo. Kwani unakaa uchi? Mungu haangalii mavazi, mwana Mungu. Mungu anataka ibada ndani mwako. Amen. Kwa hiyo tumeona nchi zimefunga, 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 zimefunga makanisa, zikaanza kuabudu sanamu. Kwa mfano mzuri tu mtakaouona, ambao ilikuwa ni mtego, ni mtihani wamepewa. Wamefunga makanisa ili wasipate korona, lakini kibaya zaidi ndio wamepata korona zaidi. Alafu sisi kwa kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu ambariki sana, akasema makanisa hayafungwi, nyumba zote za ibada hazifungwi, maana Mungu hana mpaka. Akafungua na korona ikaenda. Naeleweka? Mwambie mwenzako unaelewa, lakini mwambie sasa unaona kwamba Mungu hazuiliwi. Leo hapa sote tungekuwa na mabarakoa. Kuna mwenye barakoa hapa? Kuna mwenye barakoa? 1 meter, sijui 2 meter, sijui nini distance, sijui viko wapi? Haleluya. Chapa makofi mazuri kwa Yesu. Kwa hiyo mwana Mungu, kama Mungu umemtanguliza mbele, umeliona jambo ambalo amelitenda, baada ya kumtanguliza mbele, ni mfano mkubwa wa kukusaidia kutomchanganya Mungu na jambo lolote. Halo? Kutomchanganya jambo lolote. Iwe ugonjwa, sijui iwe kitu gani, sijui nini, Mungu huwa namba hii. Ni namba moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunazo changamoto katika maisha. Changamoto tunazo ni nyingi tu, na kila kukicha mtu anasema afadhali ya jana. Leo sasa ndio hali imekuwa mbaya zaidi. Amen. Kwamba bora ya jana, leo sasa mambo yamezidi. Lakini tunavyolia na maisha na changamoto tulizokuwa nazo sisi, kuna watu wanalia na corona. Amen. Corona huyu wameshindwa kumuelewa vizuri kwa kumtanguliza Mungu. Na ndio maana mimi napenda kumsema sana Magufuli. Anasema ukimtanguliza Mungu kila jambo Ukiangalia kama gazeti la wiki hii siku ile la Msema Kweli, nadhani kama mlisoma kuna vitu vimo ndani yake. Kimtanguliza Mungu, anasemaga nendeni, akiwapisha watu anawaambia nenda mkafanye kazi, mumtangulize Mungu. Haleluya. Yaani mumtangulize Mungu isiwe ni mazungumzo kwako. Mumtangulize Mungu isiwe ni kama historia tu ya Mungu anitangulie. No, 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 no. Iweke ndani kwamba Mungu anitangulie. Mnanielewa? Yaani Mungu anitangulie. Uhakikishe kwamba kweli Mungu anitangulie. Imo kweli ndani mwako ya kwamba nataka Mungu anitangulie kwa mambo yangu yote. Lakini ukifanya kama story kwamba Mungu anitangulie, alafu hukuiweka kwamba akutangulie, ukakiweka kingine kikutangulie mbele, ni nothing. Haleluya. Kwa hiyo tukamtanguliza Mungu tukashinda. Lakini waliotanguliza vitu vya madawa wakatanguliza nini? Tumeona mpaka sasa hivi. Nimesikia Kenya wamefikia watu 20,000 na zaidi ambao wamekufa ni zaidi sio ya mia ngapi. Lakini hapo hapo nimemsikia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitangaza hiyo siku ya Idi, ilikuwa ni Alhamisi Ijumaa, akisema tunamshukuru Mungu hakuna hata mmoja anayeumwa, hata mmoja wa kukisiwa Tanzania hayupo. Rwanda wana mkakati wa kufunga tena watu ndani. Kenya wameruhusu watu kidogo kanisani wasiozidi 100. Kwa hiyo kanisa kama lina watu 800 au 1000, wanachaguliwa watu wakuja kusali, wengine wasisali, sijui wanafanyaje pale, au atakayewahi asubuhi hapo sijui wanafanyaje hapo. Haleluya. Kwa hiyo ni shida. Ni nini? Ni shida. Sasa basi tusilie na hali tunayoipitia ya uchumi. Ibada iliyoisha Jumapili iliyoisha, tulikuwa na ibada nzuri sana ya kuombea watu na kuwapaka watu mafuta kuhusu uchumi. Tuliomba sana na tukapaka watu mafuta kwenye mikono yao. Amen. Tulikuwa ni ibada ya uchumi, nakumbuka. Kwa hiyo usilie kwa sababu ya kile kilichokuwa mbele yako ya changamoto. Utakapolia kwa sababu ya changamoto uliokuwa nayo, Mungu utakuwa umemuondoa mbele yako. Ina maana kuna kitu kilicho mbele yako ndicho kinakufanya ulie, ndicho unachokiangalia. Amen. Anayemtegemea Mungu, lolote lililokuwa mbele yake huwa analiweka kando, anamwangalia tu Mungu. Bwana asifiwe. Nani msomaji pale? Luka 13:24. Luka 13:24 hadi 21. Luka 13:24. Mwingine wa Filipi. Tutakwenda kwa haraka haraka kidogo.
Luka 13:24.
Biblia inasemaje?
Biblia inasema,
Ndio.
jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba.
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Ndio. Wengi watataka kuingia wasiweze. Neno hili kwa utafsiri mwingine ambao unajua neno unalitafsiri na unalifikiria zaidi ni nini linakuwa linahitaji, nini linakuwa linasema. Mlango uliokuwa mwembamba ni upi? Na ni watu gani wanashindwa kuingia katika mlango huo? Katika maisha haya tuliyokuwa nayo, mwana Mungu, tuna shida, tuna hadha na dhiki mbalimbali tunazozipitia. Lakini Biblia inasema kwamba jitahidini kuingia katika huo mlango japo ni mwembamba. Amen. Tafsiri yake ni kujitahidi kukabili yale mambo yote unayoyapitia, Yanakubana lakini yakabili. Amen. Ujipe moyo. Shindwa kuingia wasiokuwa na moyo wa uvumilivu. Amen. Wasiokuwa na moyo wa uvumilivu wanashindwa kuingia. Mlango umebana, maisha yamebana, madeni yanakuzunguka, hali sio ni kweli. Lakini Biblia inasema jitahidi katika mlango huo huo kuingia. Amen. Unatakiwa upenye katika mlango huo kwa kumtanguliza Mungu mbele. Unakubana, nabana kodi ya nyumba, nabana watoto, nabana sijui hiki, nabana. Leo hii hali inabana mpaka hata mwanafunzi aliyoko shuleni naye anasema mambo ni magumu. Yaani yuko shuleni, yuko boarding, amelipiwa school fees kila kitu, anasoma kila kwamba mambo magumu sana. Yeye anasoma, lakini yeye anabana kwamba mambo magumu. Ni nini nimekuja kuambia siku ya leo? Utakapoangalia mambo yaliyokubana, ukakaa kuiangalia kwamba yamenibana, utavunjika moyo na huo mlango hautaingia.
Umeelewa baba?
Huo mlango hautaingia. Sijui tunakwenda sawa? Ili neno lisitafsiriwe kwa ulio nasema kwa upana zaidi. Ni mlango mwembamba, ni hadha, ni shida uliokuwa nazo. Biblia inasema jitahidi. Amen. Usikate moyo, usikate tamaa. Jilazimishe uingie. Kabili, kabili, umtangulize Mungu kwa mlango huo huo ulivyokuwa mwembamba, maana waliokuwa wengi watashindwa kuingia, wataangalia mambo yao, watakata tamaa, wataiacha njia. Mungu anasema wa mlango ukauingie, usiuache. Mlango ni huu tuliokuwa nao wa maisha tuliokuwa nayo. Lazima tupambane tuhakikishe tumepenya kwenye huo mlango. Amen. Lakini kwa nini anataka tupite kwenye huo mlango? Panapo na shida ndipo mbele kuna raha. Amen. Panapo na mafinyo ndio mbele kuna mapana. Amen. Pale unapobanwa mbele kuna faida. Amen. Napenda kutoa sana mfano kwa mama wajawazito. Anapopata uchungu mama anapata shida, mwingine anapigwa kisu analia, mwingine ananyoa nywele kichwani kwa mkono yake, anazimaliza, anazitupa pembeni na anasema sirudii tena uchungu, lakini anapush, anaambia sukuma mama, mbele utacheka. Anasukuma, ni mlango mwembamba kwake kwa wakati huo, ni mlango mwembamba kwa wakati huo. Anapush kwa kulazimisha, anasema no, acha ni, analia mpaka mwingine anaweza atakafika kukata tamaa sipushi, lakini anashikwa kinywa, mwingine anapigwa na makofi na manesi. Mama, tunahitaji mtoto, push ule uchungu. Yaani wengine hawajui, ila sisi tunajua wengine. Wengine tunajua. Tena wakina baba ndio wanakuwa na uchungu zaidi ya wakina mama. Nasikia zimekuwa nyingi. Watu tunakuwa tunazunguka huku kama ni hospitali mara 4 mara 5. Tena mkali sana. Wakina mama wanaguna wataki. Wakati huo mama mlango unapomembana, sema amina. Amebanwa, lakini Mungu anasema jitahidi, usikate tamaa. Utakapokata tamaa utakuwa miongoni mwa wale wengi ambao hawataki kuingia mle. Amen. Jitahidi yake mama anapopushi mtoto akatokea mtoto, dakika hiyo hiyo anasema mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Mama huyu hapa. Kimwangalia mama usoni kapauka, nywele kama alikuwa anaweka wanaita nini sijui nini ile. Inaitwa nini ile? Tembele. Kuna jina nini mnaweka nywele zinalala. Haieleweki. Mama haieleweki.
Mbaya, lakini anamwangalia mwanaye anatabasamu. Haleluya! Anamwangalia mwanaye anacheka. Mbele ya mlango uliobana kuna faida mbele. Amen. Mwambie mwenzako, jitahidi kukaa kwenye mlango huo. Mbele kuna faida. Jitahidi, mbele kuna nini? Chapie Bwana Yesu makofi mazuri. Nisome Wafilipi 3 sura ya Wafilipi sura ya 3 12 hadi 21.
Filipi 3:12 hadi 21, Biblia inasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Nakaza mwendo ili nipate nini?
Nasema si kwamba nimekwisha kufika
Si kwamba nimekwisha kufika
au nimekwisha kuwa mkamilifu,
au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo.
la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Ndio. Ndio.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Ndugu, sijidhani nafsi yangu. Ndio. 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 Yaliyo mbele na kaza mwendo, ndiye mende ya sababu ya mwito mkuu wa Bwana katika Kristo Yesu.
15 na mwisho.
Ndio.
Basi sisi tulio wakamilifu na tuweze hayo, nataka mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Ndio. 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 Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Baba. Mbinguni kuna raha, mbinguni kuna faida, ninakaza mwendo nimuone Baba.